بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tulikuwa katika masala ya nne tukiwa kwenye kitabu sala, na masala yenyewe yanazungumzia arkanu sala, nguzo za sala. Qala almas'alatu rabi'a, kipengele cha nne katika kuizungumzia sala fi arkaniha, ni yale yanayohusiana na nguzo za sala. Tukaona kwamba nguzo za sala ni 14. Tukahitaji nguzo ya kwanza ambayo ni kusimama katika sala ya faradhi kwa yule awezaye. Kadhalika tukaiona nguzo ya pili ambayo ni takbiratul ihrami fi awwaliha, ni takbira ya kuhirimia sala mwanzoni mwa swala au mwanzoni mwa swala. Kwa hiyo leo tunaanzia kwenye nguzo ya tatu. Arruknu thalith, nguzo ya tatu katika nguzo za sala, qira'atul fatihati murattaba fi kulli rak'a, kusoma suratul Fatiha kwa utaratibu wake, aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, fi kulli rak'a, katika kila rakaa, ni nguzo katika nguzo za sala. Ni upi ushahidi juu ya hili? Qala liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hakuna sala kwa yule asiyeisoma suratul Fatiha, bimaana alhamdu, sala yake si sahihi. Qala wa yustathna min dhalika, na anatolewa kwenye hukumu hii ya uwajibu wa kuisoma suratul Fatiha katika kila rakaa, katika wale wanaotoka kwenye uwajibu huu, miongoni mwa hao ni almasbuqu, aliyetanguliwa, yule ambaye hajaianza swala ya jamaa na takbira ya imam, ametanguliwa. Huyu aliyetanguliwa, idha adraka al-imama raki'an, anapomdiriki imamu akiwa amerukuu, yeye ndo anakuja kuingia kwenye sala, bi maana ametanguliwa, hakushiriki na imamu kwenye qiyamu. Qala idha adraka al-imama raki'an, huyu aliyetanguliwa anapomdiriki imamu amerukuu, au adraka min qiyamihi, au akadiriki sehemu katika kisimamo cha imamu, ma lam yatamakkan ma'ahu min qira'ati al-Fatiha, lakini kilikuwa ni kiasi kidogo, kiasi ya kwamba hakuweza kuisoma suratul Fatiha, labda anapiga tu takbira ya kuhirimia sala, imamu anarukuu. Kama ataendelea na suratul Fatiha mpaka imalize, inawezekana imamu akatoka kwenye rukuu na inawezekana akawa ameanza kusujudu. Kwa hiyo huyu almasbuq katika hali hizi mbili, anapomkuta imamu karukuu, anachotakiwa ni kupiga takbiratul ihram na kumfuata imamu kwenye rukuu. Hapo kwake suratul Fatiha inakuwa imeporomoka. Au amemdiriki imamu kwenye kiamu, kisimamo kabla ya rukuu, lakini ni mwishoni mwishoni, kama tulivyotolea mfano, maamuma anapiga tu takbira na imamu naye anakwenda kurukuu. Huyu ataidiriki hiyo rakaa kwa kumfuata imamu hapo alipo kabla ya kuinuka kutoka kwenye rukuu, pamoja na kuwa hajaisoma suratul Fatiha. Kwa nini? Kwa sababu ametanguliwa, muda haumruhusu tena kuisoma suratul Fatiha, kwa sababu kinachotakiwa kwenye sala kwa maamuma ni mutabaatul imam. Madamu wewe ni maamuma, basi matendo yako yanatakiwa yafuate baada ya matendo ya imamu. Imamu akirukuu na wewe unarukuu, sio imamu anarukuu wewe ndio unaanza kusoma alhamdu.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, wala huna habari na imamu. Wewe inawezekana ukawa sio maamuma. Kama ni maamuma unatakiwa umfuate imamu pale alipo. Na taban haya maneno aliyoyasema mtunzi hapa yana maana. Maana yake ni kwamba huyu ambaye anemdiriki imamu katika hali ya rukuu au anemdiriki imamu mwishoni mwishoni ndo anaenda kurukuu, ikiwa atapiga takbira ya kuhirimia sala akarukuu na imamu hata bila ya kusoma suratul Fatiha, hiyo rakaa ameipata. Au maamuma ameingia kwenye sala ya jamaa na imamu amerukuu akapiga takbiratul ihram, naye akamfuata imamu kwenye rukuu na akamdiriki kabla imamu hajainuka, huyu ameikosa suratul Fatiha, lakini hiyo rakaa ameipata, kwenye kauli moja kati ya kauli mbili za wanachuoni. Lakini baada ya imamu kuinuka kutoka kwenye rukuu, taban maamuma akija baada dhalika anatakiwa mfuate imamu popote alipo, hata kama imamu amesujudu, utapiga takbira bila ya kusoma suratul Fatiha, utamfuata kwenye sijida, lakini hiyo rakaa unakuwa bado hujaidiriki. Utaidiriki tu pale ambapo utakuwa umetanguliwa, kama utamkuta imamu amerukuu nawe ukaingia kwenye sala ukamfuata imamu kwenye rukuu ukaidiriki rukuu pamoja naye, hapo utakuwa umeipata rakaa. Kwa hiyo maamuma sampuli hii aliyetanguliwa bila shaka hata isoma suratul Fatiha, maana hatakuwa na muda huo, lakini kwake rakaa atahesabika kuwa ameidiriki. Ni kama vile kuna vitu viwili vinavutana hapa. Suratul Fatiha nguzo inataka isomwe, lakini kumfuata imamu kadhalika ni wajibu wa maamuma. Lakini alhamdulillah imamu anawabebea maamuma wake vitu vingi, kwa hiyo atambebea na hili pia. Atapiga takbira, atamfuata imamu kwenye rukuu, na akimdiriki kwenye hiyo rukuu anakuwa ameidiriki hiyo rakaa nzima. Qala wa kadha almamumu fil jahriya, lakini kadhalika katika wale wanaotolewa kwenye uwajibu wa kuisoma suratul Fatiha katika kila rakaa ni maamuma kwenye swala za wazi, yani kwenye rakaa ambazo kisomo cha imamu kinasikika. Mfano swala tuliyomaliza salatul maghribi, rakaa ya kwanza na ya pili tulikuwa tunasikia kisomo cha imamu. Kwa hiyo katika hali hiyo maamuma anatakiwa anyamaze asikilize kisomo cha imamu. Hii ni moja kati ya kauli mbili za wanachuoni. Qala yustathna min qira'atiha, maamuma katika hali hii anatolewa katika uwajibu wa kuisoma suratul Fatiha kwa sababu anashughulishwa na kisomo cha imamu wake, anatakiwa amsikilize imamu madamu sauti ya imamu inamfikia hapo alipo katika huo msikiti. Na ndio maana imamu akisoma suratul Fatiha anapofika wala dhallin, tunaitikia naye amin, manake tulikuwa pamoja kwenye hili. Kwa hiyo wakati imamu anasoma, wewe maamuma unatakiwa usikilize, utashirikiana naye kwenye nini? Kwenye amin, manake nyinyi mko pamoja. Qala lakin law qara'aha fi sakatati al-imami, lakini lao maamuma ataweza kuisoma suratul Fatiha kwenye vile vinyamazo vya imamu, na vinaweza visiwepo hivyo vinyamazo, kama ataweza kuisoma kwenye vipindi hivyo, fa inna dhalika aula, hiyo itakuwa ni aula zaidi, akhdhan bil ahwati, kwa kuifanyia kazi kauli iliyo salama. Bimaana wanachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na maamuma kwenye sala ambazo au rakaa ambazo kisomo cha imamu kiko wazi. Je, wakati huo maamuma anatakiwa kuisoma suratul Fatiha au kisomo cha imamu kinamtosha? Kundi la wanachuoni likasema kisomo cha imamu kinamtosha, kwa sababu Allah anasema wa idha quriya alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, wakasema hii ni katika sala. Lakini pia hoja nyingine imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, imamu anaposoma nyamazeni, Lakini pia mwishoni anaposema wala dhalin, idha qala al-imamu wala dhalin faqulu amin, tunasema naye amin. Kwa hiyo kama wewe una kisomo chako, imamu kafika wala dhalin, wewe umefika ihdina siratal mustaqim, sitakuwa muda wako wa amin haujafika, lakini umeambiwa shirikiana na imamu kwenye kuitikia amin, kama vile mlikuwa pamoja kwenye hii suratul Fatiha aliyokuwa anaisoma. Na pia ukiangalia mantiki, yani kama imamu anasoma kwa sauti na sisi tunasoma, nani anatakiwa amsikilize mwenzake? Taban maamuma husomi kwa sauti, lakini na wewe ukishughulishwa na kisomo hiki, kisomo cha imamu kitasikilizwa na nani? Na muhusika hasa ni wewe maamuma. Kwa hiyo wapo waliosema katika kauli mbili za wanachuoni, madamu maamuma anakisikia kisomo cha imamu anatakiwa anyamaze hata kwenye suratul Fatiha, maana ndiyo nguzo. Wengine wakasema hapana, kwa namna yoyote katika kila rakaa maamuma anatakiwa asome suratul Fatiha, sawaan imamu anasoma kwa sauti ya wazi au ni zile rakaa za siri. Kwa nini? Hadithi yao kubwa ikawa ni hii, la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab. Kwa hiyo watunzi wa kitabu hiki wakasema maamuma anatakiwa anyamaze asikilize kisomo cha imamu hata kwenye suratul Fatiha, lakini kama ataweza kuisoma suratul Fatiha kwenye vinyamazo vya imamu itakuwa ni aula. Kwenye vinyamazo. Sasa inawezekana imamu asinyamaze. Vinyamazo maana yake labda amesoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kwa hiyo anapomaliza alhamdulillahi rabbil alamin, wewe mamumu unatumbukiza yako hapo alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, na wewe arrahmanir rahim. Sasa hajanyamaza, si wapo maimamu wa sampulio alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Waisomea wapi yani hiyo suratul Fatiha? Kwa hiyo kama zitapatikana hizi sakatat, he wallah. Lakini sakta ambayo pia baadhi ya maimamu wanayo ni ile sakta baada suratul Fatiha, kile kinyamazo baada ya suratul Fatiha, ambapo kiasili kile hakipo, ni kiasi cha imamu kuvuta pumzi tu, waladhdallin amin. Hapa hakuna kinyamazo rasmi. Mara nyingi imamu akinyamaza katika hali ya kawaida ni labda anafikiria nianze kusoma wapi au nisome sura gani. Japo wapo baadhi ya maimamu hunyamaza makusudi ili maamuma wapate muda wa kusoma, lakini katika sakatat hii sakta au hiki kinyamazo hakipo. Yote kwa yote, kama imamu utaweza au maamuma utaweza kusoma suratul Fatiha kwenye hivyo vinyamazo ni vyema, lakini kama utanyamaza pia kwa ajili ya kusikiliza kisomo cha imamu, hatuwezi kuhukumu kwamba swala yako ni batili kwa kuwa hujasoma suratul Fatiha. Hizi ni kauli mbili za wanachuoni. Arruknu rabi, nguzo ya nne, arrukuu fi kulli rak'atin, ni kurukuu katika kila rakaa. Kurukuu nako ni nguzo katika nguzo za sala. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u, rukuuni, wasjudu, na sujuduni. Maana yake swalini, maanahu sallu. Na wahadha min babi dhikri alba'd wa iradati alkull, imetajwa tu rukuu na sijda, haina maana swala inaishia hapo. Mara nyingine hutajwa sehemu katika kitu kikikusudiwa kitu chote. Ya ayuha almuzammil qum al-laila illa qalila, simama usiku. Unasimama tu, ni kisimamo cha swala ambapo kuna kusimama, kuna kurukuu, kuna kusujudu, lakini ikatajwa sehemu adhim au sehemu ambayo inachukua nafasi kubwa kwenye swala ya usiku ambayo ni qiyamu, ni kile kisimamo. Kwa hiyo irka'u wasjudu Maana yake swalini. Kwa hiyo imetajwa rukuu na sijda kwa kuwa ni sehemu katika swala. Aya hii wakaitumia wanachuoni kwamba rukuu ni nguzo katika nguzo za swala. Aya hii inaendelea, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, rukuuni, sujuduni, muabuduni Mola wenu mlezi na fanyeni khairi ili mpate kufaulu. Watu wa bid'a waliwahi kuitumia hii aya kutetea bid'a zao kwenye maneno ya Allah, waf'alul khaira, na fanyeni khairi, fanyeni mema. Unataka kutoka?
Unatufundisha swala, si ndio? Tuko kwenye kurukuu. Sasa tulikuwa tunaomba kama kunawezekana kwa vitendo, maana kuna kurukuu shika hapa, kurukuu shika hapa, urukuu.
Haya, tutakuja inshallah. Shukran, Allah kubariki. Wafa'alul khaira, na fanyeni khairi. Wakaitumia aya hii kwenye mambo mengi wanayoyafanya ambayo hayajathibiti. Kwa madamu tu sisi tunaona ni khairi, basi aya ina support watu kufanya khairi, na wanatumia maneno ya baadhi ya masahaba, ma raahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allahi hasan, kwa jambo ambalo Waislamu wameliona kuwa ni jema mbele ya Allah pia litakuwa jema. Lakini maneno ya Allah wafa'alul khaira, na fanyeni khairi, ni zile khairi zilizofundishwa ndani ya sheria. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wakafasiri wafa'alul khaira kwa kutaja kabisa baadhi ya khairi, akiwemo Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma aliwahi kusema maana ya maneno ya Allah wafa'alul khaira, fanyeni khairi, akasema ni silatur rahim wa makarimul akhlaq. Khairi iliyokusudiwa ni kuunganisha kizazi na tabia njema kwa ujumla. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilmusii salati. Lakini ushahidi mwingine kuwa kurukuu ni nguzo ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anamuelekeza yule sahaba aliyesali kimakosa. Alimwambia katika yale aliyomwambia, thumma rka' hatta tatma'inna raki'an, kisha rukuu mpaka utulie ukiwa umerukuu. Usirukuu rukuu ya kudonoa, rukuu utulie kwenye hiyo arrukuu. Huyu bwana ambaye hadithi yake inajulikana kwa hadithi ya musiu sala, mkosea sala. Hadithi hii imepokelewa na inasimulia na sahaba mmoja ambaye anaitwa Rifaa ibn Rafi' kwamba kuna bwana mmoja aliingia msikitini wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, na huyo bwana anaitwa Khallad ibn Rafi' radhiallahu ta'ala anhu. Khallad ibn Rafi' aliingia msikitini akaswali, kisha akaja kwa Mtume kumsalimia, na Mtume alikuwa yuko ndani ya msikiti. Kwa hiyo wakati anaswali Mtume alayhi salatu wassalam anamuona. Ilikuwa ni swala ya kudonoa donoa, haina utulivu. Alipokuja kumsalimia Mtume alayhi salatu wassalam, bwana Mtume akamwambia irji, baada ya kumuitikia salamu taban, akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali tena, maana swala ulioswali ni kama vile hujaswali. Akarudi akaswali tena, lakini haikuachana na ile ya mwanzo. Akaja tena kwa Mtume, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia akaswali tena. Akasema ya Rasulullah, la uhsinu ghaira hadha, yani hii ya pili ndio kilele cha ubora ninachoweza mimi, kwa hiyo nifundishe. Bwana Mtume akamfundisha. Kwa hiyo katika yale maelekezo aliyompa alipofika kwenye rukuu akamwambia thumma rka' hatta tatma'inna raki'an. Hadithi hii jina lake mashuhuri inajulikana hadithu musii sala, hadithu musii sala, hadithi ya yule aliyeikosea swala yake. Huyu aliyekosea sala anaitwa Khallad ibn Rafi', na mpokeaji wa hadithi ni Rifaa ibn Rafi'. Alkhamis wasadis, nguzo ya tano na ya sita, arraf'u min arruku'i wal-i'tidalu minhu qa'iman, Hizi ni nguzo mbili kwa moja, maana zimeshikana. Arrafu min arruku'i ni kuinuka kutoka kwenye rukuu, kuinuka kule kuinuka ni nguzo. Wali'tidalu minhu qa'iman, na kuitadili wima, kule kusimama wima baada ya kutoka kwenye rukuu. Bimaana unapokuwa umerukuu huruhusiwi pale pale tu sami Allahu liman hamida ukaunganisha tena Allahu akbar. Hapana, lazima usimame, utoke pale kwenye rukuu uje kwenye qiyam. Kwa hiyo kule kumove kutoka kwenye rukuu kuja kwenye qiyam ni nguzo, na kule kuendelea kusimama pale sekunde kadhaa pia ni nguzo. Bimaana ukishasimama sami Allahu liman hamida, usiunganishe kama anavyofanya baadhi Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Wako baadhi ya maimamu kabisa, yani baina ya sami Allahu liman hamida na Allahu akbar ya sijda, yani wala hakuna kinyamazo pale. Unajiuliza hii rabbana walakal hamdu kaisema saa ngapi? Zinashikana kabisa. Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Huyu inawezekana kasimama au kainuka, lakini hajasimama. Kwa hiyo unatakiwa uinuke, alafu uwe na muda wa kusimama kabla ya kwenda kurukuu. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi almusii, ushahidi vile vile ni katika maneno ya Mtume akimwelekeza yule aliyekosea swala yake katika yale aliyomwambia, warka hatta tatma'inna raki'an, rukuu na utulie kwenye hiyo rukuu mpaka upate utulivu. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, kisha inuka kwenye rukuu mpaka uitadili ukiwa wima. Asabi, nguzo ya saba, as-sujudu ni kusujudu. Liqaulihi ta'ala, kusujudu ni nguzo kwa maneno yake Allah, wasjudu, aya iliyopo katika suratul Hajj, waqad sabaqat qira'atuhu wa sharhuhu. Wasjudu, na sujuduni. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi almusii, lakini pia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ya yule aliyekosea sala, thumma sjud hatta tatma'inna sajidan, kisha sujudu mpaka utulie katika hiyo hali ya kusujudu. Qala wa yakunu sujudu fi kulli rak'atin marratayn, na sijda taban katika kila rakaa ni mara mbili. Ala al-a'dha'i as-sab'a al-madhkura fi hadith Ibn Abbas, tena kwa kutumia viungo saba vilivyotajwa kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Sijda iliyokamilika ni ile ambayo viungo saba vinashiriki kwenye hiyo sijda. Wafihi, katika yale yaliyomo kwenye hadithi hiyo, umirtu an asjuda, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, nimeamrishwa ni sujudu ala sab'ati a'dhumin, yani a'dha, kwa kutumia viungo saba. Kiungo cha kwanza qala aljabha, paji la uso, wa ashara biyadihi ala anfi, na akaashiria kwa mkono wake kwenye pua. Sio kwamba pua ndio inayosujudu, lakini kwenye paji la uso pua pia inahusika. Bimaana unaposujudu kiungo cha kwanza ni paji la uso, ikiwa inamaanisha hapa kwenye komo na kwenye ncha ya pua, vyote vinatakiwa vikamate chini. Kama ambavyo komo hii inagota, pua pia igote. Sio kama anavyofanya baadhi, anasujudu kiasi ya kwamba anaangalia huko nyuma yake, pua iko juu kabisa, kasujudia hapa. Hapana. Kwa hiyo kwenye kiungo hichi cha paji la uso inakusudiwa ncha ya pua na komo. Waliyadaini, na mikono miwili, lakini kusudio la mikono ni matumbo ya viganja, maana huu mkono haulazwi kwenye sijida, unainuka. Kinacholala ni matumbo ya viganja. Kwa hiyo hapa tuna viungo vingapi? Viwili hivi, Tukichanganya na hapa vitatu tayari. Warukbataini, na magoti mawili, viungo vitano hivyo. Wa atrafi alqadamaini, na ncha za nyayo mbili, zinakusudiwa ncha za vidole.
Na hata inapotajwa ncha wanasema ni butun asabi'il qadamaini, ni matumbo ya vidole vya mguu. Hii vidole kwenye mguu havisimami hivi. Tamani inawezekana si kila mtu anaweza, lakini vinatakiwa navyo pia uvilalie hivi. Bimaana vidole vitakuwa vinaangalia kibla. Inawezekana sio vyote, lakini labda kidole gumba na hiki kinachofuata, lazima vingine vitakuwa vinaning'inia, labda vitakuwa vifiki chini, lakini kwa yule ambaye anaweza inapendeza. Kwa hiyo usisimame hivi, yani mguu usiukite hivi, jaribu kukanyagia hivi vidole vya mguu ili vidole viangalie kibla. Kwa hiyo kwenye mguu nako tuna viungo viwili, mguu wa kulia na mguu wa kushoto, jumla inakuwa ni viungo 7. Kwa hiyo paji la uso, mkono mkono, goti goti, mguu mguu. Hiyo ndiyo sijda iliyokamilika. Baadhi yetu mara nyingine tunafanya bila kujua. Unakuta mtu kasujudu, na wengine imekuwa ndio kawaida, yani mguu mmoja umewekwa juu ya mguu mwingine, iko kwenye sijda. Au mwingine kasujudu miguu yote inainuka hii, na utafikiri mtoto mdogo, na inakuwa kama vile kilema maskini, anajikuta tu kama vile tuseme automatic, akisha sujudu yeye kainua na miguu, ndo raha yake. Au unakuwa ndio muda mguu mmoja kukuna mwingine. Sasa sijida zote yeye hakuna miguu tu, haijulikani ana dharura kwenye sijida gani. Hapana, katika hali ya kawaida miguu hii inatakiwa vidole hivi vifike chini vyote vya miguu miwili. Athaminu wattasi'u, nguzo ya 8 na ya 9. Arraf'u min as-sujudi waljulusu baina as-sajdataini, ni kule kuinuka kutoka kwenye sijida na kile kikao baina ya sijida mbili. Kwa hiyo kuinuka kutoka kwenye sijida ni nguzo, kikao baina ya sijida mbili kadhalika ni nguzo. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, lilmusii, kwa yule aliyekosea sala. Hii hadithi inatumika sana kwenye vipengele hivi. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisan, kisha inuka kutoka kwenye sijda ukae kitako baina ya sijda mbili na upate utulivu kwenye hicho kitako. Al-ashir, nguzo ya 10, at-tumaninatu fi jami'il arkan, ni kuwa na utulivu katika nguzo zote. Kama umerukuu, kurukuu ni nguzo, uwe na tumanina. Umesimama kutoka kwenye rukuu ni nguzo, uwe na tumanina. Umesujudu ni nguzo, uwe na tumanina. Kwa hiyo tumanina na utulivu ni nguzo inayojitegemea ambayo inaingia kwenye kila nguzo, na kwa ujumla unaweza ukasema kwenye sala yote. Muhimu sana sana hili jamani, eh? Kana mmoja wakati tunaeleza kukosekana kwa utulivu akaashiria kwenye swala ya tarawih. Wako baadhi ya maimamu, yani Allah atuongoze pamoja nao, wanajua donoa donoa, utulivu unakosekana kabisa. Unajiuliza watu wanawahi wapi? Ndio hiyo samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na Bwana Mtume swala yake ilikuwa inafanana katika urefu. Kwa hiyo atumaninatu fi jamii al-arkani, utulivu katika nguzo zote ni nguzo katika nguzo ya swala. Wa hiya sukunu, na tumanina maana yake ni utulivu na upole. Qala watakunu bimiqdari alqawli alwajibi fi kulli ruknin, na utulivu kiasi chake ni kadiri ya kusema kile ambacho ni wajib katika nguzo husika. Yani samia Allahu liman hamida, ala alaqali unasema rabbana lakal hamd, ala alaqali useme hayo maneno. Au baada takbiratul ihram ala alaqali tumanina uimalize suratul Fatiha. Liamrihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam almusia biha fi salatihi fi jami'i al-arkani, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kadhalika alimwelekeza yule aliyekosea sala yake awe na utulivu katika nguzo zote za sala.
Waliamrihi lahu bi'adati salati litarkihi at-tumaninati fiha, lakini pia bwana mtume alimuelekeza yule bwana airudie swala nzima, na nguzo kubwa aliyoiacha ni hiyo tumanina. Al-Fatiha alikuwa anaisoma, ana rukuu, ana sujudu, lakini alikuwa anakwenda haraka haraka. Bwana mtume akamwambia rudia kuswali, huja swali. Kilichokosekana nini? Atumanina. Na hii mtakumbuka kwamba unapoiacha nguzo, nguzo huwa haiachiki kwa namna yoyote, kwa makusudi, kwa kusahau, inakuwa ina athar. Na ndio maana huyu bwana kwa kuiacha nguzo hii, bwana mtume akamwambia rudia kuswali. Alhadi ashar, nguzo ya 11, atashahhudu al-akhir. Waswahili wanasema tahiyatu ya mwisho, Tahiyatu ya mwisho. Liqauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kunna naqulu qabla an yufrada at-tashahhudu, tulikuwa tunasema kabla ya kufaradhishiwa kusoma hiyo tahiyatu. Walikuwa wanasemaje? Assalamu ala Allahi min ibadihi, salamu kwa Allah itokayo kwa waja wake, kabla ya kufundishwa namna ya kusema. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akawaambia la taqulu assalamu ala Allah, msiseme hivyo tena, walakin qulu, lakini semeni attahiyatu lillah, mpaka mwisho wa hiyo tahiyatu yenyewe. Tutakuja kuiona huku mbele, japo tayari tunaijua. Fadalla qawluhu radiyallahu anhu qabla an yufrad ala annahu fard. Hii tahiyatu ya mwisho na maneno ya Abdullah ibn Abbas kwamba kabla ya kufaradhishiwa tahiyatu tulikuwa tunasema hivi, hii inaonyesha kwamba tahiyatu ya mwisho hasa ni faradhi, ni nguzo katika nguzo za sala. Athani ashar, nguzo ya 12, aljulusu litashahhudi al-akhiri. Aljulusu litashahhudi al-akhir, kukaa sasa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho. Taban tulipozungumzia kwenye nguzo ya 11 tahiyatu ya mwisho ni yale maneno yasemwayo kwenye hicho kikao, lakini nguzo ya 12 ni kikao chenyewe cha tahiyatu ya mwisho. Li'annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'alahu wa dawama alayhi. Kikao cha mwisho ni nguzo kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alikikaa hicho kikao na akawa anadumu katika sala zake na kikao hicho. Waqala, na akasema alayhi salatu wassalam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Na madamu anaonekana katika sala zake anadumu na kikao cha tahiyatu ya mwisho, ikaonyesha kwamba kikao hiki ni faradhi au ni nguzo. Athalith ashar, nguzo ya 13, at-taslimu, ni kutoa salamu. Na sala haiishi bila salamu. Kwa hiyo imeanza kwa nguzo takbiratul ihram, inamalizika kwa nguzo at-taslim. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa tahliluha at-taslimu, na kuimaliza kwake ni kwa salamu. Tufasiri tu hivyo. Fayaqulu an yaminihi, salamu yenyewe anayesali atasema akiwa anageuka kuliani kwake, assalamu alaykum wa rahmatullah. Na bwana mtume alikuwa anageuka hata yura bayadu khaddihi, mpaka weupe wa shavu lake maamuma alikuwa anaona, hakuwa anapunja hivi assalamu alaykum, assalamu alaykum wa rahmatullah, mpaka wanamuona hapa. Wa an yasarihi, na kushotoni pia, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hii ni aina moja ya utoaji wa salamu mwisho wa sala, na hii mashallah imezoeleka, yani assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake Sifatu Sala ametaja aina nne za salamu kwenye kumalizia sala. Aina ya kwanza ni hii ambayo ni mashuhuri. Aina nyingine ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Upande wa kulia unaongeza wa barakatuhu, upande wa kushoto unaondoa wa barakatuhu. Aina ya pili hiyo, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Na hakuna tuta kati ya salamu na salamu nyingine, hakuna tuta. Si mnalijua tuta? Kuna watu kwenye salamu wana matuta, assalamu alaikum wa rahmatullah, alafu anaruka tena tuta, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wengine wana matuta ya shingo na matuta ya mikono, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hapana, mkono utabaki vile vile ulivyo na kichwa kinazunguka tu hiki, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakuna haja kupiga bamsi. Kwa hiyo aina ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Aina ya tatu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Khalas, hiyo pia ipo. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Aina ya nne, assalamu alaikum, bas imeisha. Assalamu alaikum, salamu moja tu. Na wanasema hii salamu moja unamili kidogo upande wa kulia, ugeuki kiasi ya kwamba mpaka weupe wa shavu ukaonekana na maamuma kidogo tu, assalamu alaikum. Hii hatujaizoea sana, lakini ipo. Kwa hiyo hizi ni aina nne ambazo amezitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, na kwenye hicho kitabu akataja pamoja na dalili zake kuonyesha kwamba ni aina zilizothibiti. Kwa hiyo imamu au mwenye kuswali akitumia yoyote ametekeleza nguzo hii. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Inapungua, huwa inapungulia kushoto huku, alafu assalamu alaikum. Aina nne. Arabi ashar, nguzo ya 14 na ya mwisho, tartibu al-arkani ala ma taqaddama bayanuhu, ni kuziratibu hizi nguzo kama ulivyotangulia ubainifu wake. Taban rukuu kabla sujud, kurukuu ni kabla ya kusujudu, kwa hiyo unatakiwa urukuu kabla ya kusujudu. Kukaa baina ya sijida mbili ni baada ya kutoka kwenye sijida ya kwanza. Kwa hiyo kupangilia hizi nguzo kama zilivyopangiliwa kwenye mafundisho ya swala ni nguzo katika nguzo za swala. Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'alaha murattaba, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alitekeleza kwa utaratibu huo, hakuwa anasujudu kabla ya kurukuu. Waqala, na amesema alayhi salatu wassalam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Na taban sisi hatujamuona, lakini maneno yake yapo na simulizi ya sala zake au sala yake pia tunazo. Waallamaha almusiu fi salatihi, lakini Mtume alayhi salatu wassalam pia alimfundisha mpangilio huo yule aliyekosea katika sala yake, biqaulihi, pale alipomwambia thumma, kisha. Alikuwa anamwambia fanya hiki, thumma, kisha fanya hiki, kisha fanya hiki. Allati tadullu ala tartib, thumma ambayo katika matumizi ya lugha ya Kiarabu inaonyesha mpangilio kwamba hiki kinakuja baada ya hiki. Hizi ndio nguzo 14 katika nguzo za swala. Twende haraka haraka kidogo. Almas'alatu alkhamisa, jambo la tano, fi wajibatiha, ni yale mambo ya wajib katika sala. Baada ya nguzo kwenye uzito, kinachofuata ni wajibatu sala, mambo ya wajib katika sala. Kuna tofauti gani kati ya wajib na nguzo kabla ya kujua hizo wajibatu sala? طيب, yanaelezwa hapa. Qala wa wajibatuha thamania, mambo ya wajib katika sala ni 8. Tabtulu salatu bitarkiha amdan. Tofauti inaanzia hapa, japo atakuja kuielezea tena. Tabtulu salatu bitarkiha amdan, atakayeacha wajib katika wajibatu sala kwa maksudi, sala yake inabatilika.
Kwa maksudi swala inabatilika. Yani kadhalika nguzo ukiacha kwa maksudi swala inabatilika. Kwa hiyo hata wajibu ukiuacha kwa maksudi swala inabatilika. Watasqutu sahwan wa jahla, lakini ikiwa mtu ataacha wajib kwa kusahau au kwa kutokujua, ule wajibu unadondoka. Kwenye nguzo tofauti, nguzo ukiacha kwa kusahau ile nguzo bado inakung'ang'ania, lakini kwenye wajibatu sala unapoacha wajib utaendelea na swala yako, wala hutalazimishwa kurudi kwenye huo wajib. Lakini wayajibu lisahwi anha sujudu sahwi, itakuwajibikia kusujudu sijida ya kusahau pale utakapoacha kwa kusahau. Sasa kwenye al-arkan ukiacha kwa kusahau utadaiwa, na sijida ya kusahau pia utasujudu. Ndio maana kwa mfano tunaona sana hii tahiyatu inaitwa tahiyatu ndogo, tahiyatu ya kwanza ni katika wajibatu sala. Kwa hiyo inapotokea anayesali amesahau kukaa tahiyatu ya kwanza, akakumbuka ameshasimama, akisimama maana yake kaingia kwenye nguzo, sababu kusimama ni nguzo katika nguzo za swala, na nguzo ina uzito kuliko wajibu. Akiwa huko haruhusiwi kurudi tena kwenye wajibu, ataendelea na swala yake. Bimaana ameacha wajibu kwa kusahau, swala yake ni sahihi, sio batil. Swala yake ni sahihi, ataendelea nayo. Mwishoni kwenye kikao au tahiyatu ya mwisho atatakiwa kusujudu sijida mbili za kusahau, inakuwa khalas. Bimaana kile kikao au tahiyatu ndogo haileti tena yenyewe kama yenyewe, tofauti na nguzo. Nguzo tumesema mawili yote yanakuhusu. Nguzo unadaiwa na sijida ya kusahau pia utasujudu. Mfano, mtu amesujudu sijida ya kwanza, kabla ya kwenda kwenye sijida ya pili labda amekaa aljulus baina sajdataini, kabla ya kwenda sijida ya pili akasimama, anakuja kukumbuka tayari ameshasimama wima kwamba nilikaa au nilisujudu sijida hii moja. Hapa lazima atoke huko juu arudi tena kwenye sijida. Tabani hizi zote ni nguzo, kusimama nguzo, kusujudu nguzo, kwa hiyo zina uzito sawa. Huwezi ukasema tayari nishasimama siruhusiwi kurudi kwenye sijida. Hapana, hii sijida ni nguzo, rudi. Kwa hiyo ile sijida utaileta kwa maana ya nguzo, lakini mwisho wa sala pia kwa kule kusahau utatakiwa kusujudu sijida mbili. Qala falfarqu bainaha wa baina al-arkani, tofauti kati ya nguzo na wajib, anna man nasiya ruknan, ni hivi, yule atakayesahau nguzo, lam tasihha salatuhu illa bil ityani bihi, sala yake haiwi sahihi isipokuwa kwa kuileta hiyo nguzo. Nguzo itamng'ang'ania kama tulivyoona mfano. Amma man nasiya wajiban, ama yule aliyesahau wajib min wajibati sala, ajzaa anhu sujudu sahwi, inatosheleza tu sijida ya kusahau. Qala falarkanu awkadu min alwajibat, nguzo zina msisitizo na uzito zaidi kuliko yale mambo ya wajibu. Kwa hiyo hii ni bayani ya awali kuonyesha tofauti ya arkanu sala na wajibatu as-sala. Muhimu sana haya, sababu kama tulivyoona yanatengeneza utofauti katika kutuwajibisha kwenye sala pale inapotokea tumeacha kimoja kwa kusahau, na tunachoamini tunafanya kwa kusahau zaidi kwa kutokujua, lakini makusudi sidhani kama yuko Muislamu mwenye akili timamu akaamua kwamba kwa makusudi mimi sikai tahiyatu ya kwanza, kwa makusudi naenda zangu kwenye kiamu kwa ajili ya rakaa ya tatu. Sidhani kama yupo huyo. Labda iwe ni makusudi ambayo pia mwenyewe anahisi ana mashiko kwamba hii nikiacha nikifanya sawa tu, lakini ile maksudi unajua kwamba hii ni nguzo unatakiwa uitekeleze, unairuka. Sidhani kama makusudi hiyo ipo. Qala wa bayanuha ala nahwi alati, na ubainifu wa wajibatu sala ni kwa namna ifuatayo. Alawwal, wajibu wa kwanza, jamiu takbirat, takbira zote ni wajib, ghaira takbirati al-ihram, isipokuwa tu takbira Ya kuhirimia swala. Takbira ya kwanza ndiyo nguzo, zilizobaki zote ni katika wajibatu as-sala. Kwa hiyo tujalie umemaliza suratul Fatiha ukasoma sura nyingine alafu ukajikuta umesharukuu bila takbira. Usharukuu yani ushashika magoti, ala hapa nimefikaje fikaje? Mbona sijapiga takbira? Unaendelea yani hapo hapo ulipo unaendelea. Si umeiacha kwa kusahau? Hakuna haja uinuke tena ili upige takbira Allahu Akbar. Utakuwa umeiacha nguzo ukarudi kwenye nini? Kwenye wajibu. Taban kama itakuwa ndio umefika unakumbuka unaipigia hapo hapo. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim, unaendelea. Lakini labda ushamaliza zile subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal, unainuka ile sami Allahu liman hamida. Hivi wakati na rukuu nilipiga takbira? Ngoja nirudie. Allahu Akbar, unarukuu tena. Hapo itakuwa unaharibu sasa. Kwa sababu ulichoacha nini? Ni wajib min wajibati as-salah. Qala wa huwa ma yusamma bitakbiri al-intiqal, na takbira hizi zinaitwa kwa jina jingine takbira za kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Liqauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكبر في كل رفع وخفض. Nilimuona Mtume alayhi salatu wassalam anapiga takbira kwenye kila mwinuko na kila mwinamo. Yukabbiru fi kulli raf'in wa khafd. Hapa zinazokusudiwa ni hizo takbiratul intiqal, wa illa si kila mwinuko Mtume alikuwa anapiga takbira ndani ya swala. Miinuko mingine ilikuwa ni samia Allahu liman hamida, lakini maana yake hakuwa anahama sehemu kwenda sehemu nyingine kimya. Akitoka kwenye qiyam akienda kwenye rukuu, takbira. Rukuu anakuja qiyam, samia Allahu liman hamida, qiyam, sijda, Allahu akbar, sijda, aljulus baina sajdatayn, takbira, wa hakadha. Kwa hiyo kila anapohama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, basi hahami kimya kimya. Na hadithi hii inaweza kutumika kwamba ni ushahidi hata unapokuwa katika swala ukasujudu sijidatu tilawa baada ya kusoma aya ambayo ina tilawa, mina sunna an tasjuda, katika sunna usujudu. Kwa hiyo pia usiende kimya kimya. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, Allahu akbar. Ukitoka huko tena Allahu akbar, unaendelea na kisomo. Kwa hiyo unashuka na takbira, unainuka na takbira. Limadha? Kwa sababu Abdullah ibn Mas'ud anasema raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yukabbiru fi kulli raf'in wa khafd, yani fi salah. Qala wa qiyamin wa qu'udin, na alikuwa anapiga takbira kwenye kila kisimamo na kila kikao. Anapotoka kwenye kikao baina sijida mbili anakwenda kusujudu, anapiga takbira. Anapotoka kwenye sijida ya pili anakuja kwenye kisimamo, takbira. Anapotoka kwenye tahiyatu anakuja kwenye kisimamo, kadhalika takbira. Walhadithu sahihun. Qala faqad wadhaba an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam alayhi ila an mat. Bwana Mtume aliendelea na utaratibu huu mpaka akafariki, mpaka mwisho wa maisha yake. Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo wajibu wa kwanza ni takbira zote isipokuwa takbiratul ihram, na takbiratul ihram imetolewa kwa sababu ni ruknun min arkani salah. Alwajibu thani, wajibu wa pili katika wajibatu salah, qawlu sami'a Allahu liman hamidahu, ni kusema sami'a Allahu liman hamidah. Hivi ndivyo ukamilifu wa kuitamka sami'a Allahu liman hamidahu, hamidahu. Lakini kwa sababu Waarabu hawasimami na haraka katika hali ya kawaida, wanasimama na sukun, herufi ya mwisho hata kama ina haraka, kama ndipo wanaposimamia wanasimama na nini? Na sukun.
Kwa hiyo sahihi itakuwa sami Allahu liman hamidah. Hii sauti ya hai isikike ikiwa ina sakna. Sami Allahu liman hamidah, hamidah. Ukisema sami Allahu liman hamid, hamid ukaishia kwenye dal, ina maana kuna herufi itakuwa umeidondosha. Kwa hiyo kuna haja man tunatakiwa tusiache, tuitamke sakina ikiwa ina sukun. Sami Allahu liman hamidah. Kwa hiyo kusema sami Allahu liman hamidahu ni wajib min wajibati sala. Nani asemaye haya sami Allahu liman hamida? Sababu wanaoswali ni mmoja kati ya watu wawili, imma imamu, imma maamuma, imma munfarid. Munfarid ni mswali peke, ndo anaitwa munfarid, yule anaswali peke yake yani. Kwa je, wote hawa sami Allahu liman hamida inawahusu? Qala lilimami walmunfaridi, wasemao sami Allahu liman hamida ni imamu na mswali peke peke au pweke pweke, hata peke yake. Mswali peke anaswali peke yake na anakuwa mpweke akiswali peke. Ala kulli hal ndio mumo. Kwa hiyo imamu na mswali peke ndio ambao anatakiwa aseme sami Allahu liman hamida. Maamuma kaenda wapi hapa? Tutakuja kumuona huko mbele. Lihadithi Abi Huraira, kwa hadithi Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yukabbiru hina yaqum ila salati, bwana mtume alikuwa anapiga takbira pale anapoingia kwenye sala. Taban hii ni takbiratul ihram. Thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha anapiga takbira anaporukuu. Hii ni takbira ya kuhama, takbirul intiqal. Thumma yaqulu, kisha anasema sami'a Allahu liman hamida, taban hina yarfa'u sulbahu min ar-rak'a, pale anapoinua mgongo wake kutoka kwenye rukuu. Thumma yaqulu wa huwa qa'imun, kisha anasema akiwa wima baada ya kuinuka kutoka kwenye rukuu, rabbana lakal hamdu. Kwa hiyo sami Allahu liman hamida inamuhusu al-imam wal munfarid. Sasa maamuma yeye yuko kwenye wajibu wa tatu huku. Alwajibu thalith, wajibu wa tatu, qawlu rabbana lakal hamdu, kusema rabbana lakal hamdu ni wajib min wajibati as-salah. Nani asemaye? Asemaye haya tu lilma'mumi faqat, ni kwa maamuma tu, yani kwa maamuma tu, tuelewane vizuri, yani maamuma tu ndo anayesema rabbana lakal hamdu bila ya samia Allahu liman hamida. Ndio maana hapa akasema amma al-imamu wal munfarid, ama imamu na mswali pweke, ala ma qala al-Habshi, fayusannu lahuma al-jam'u bainahuma. Hawa imamu na mswali peke ni sunna kukusanya haya mawili, limaana samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Ama maamuma yeye yake ni rabbana lakal hamdu. Lihadithi Abi Hurairah almutaqaddim, kwa hadithi Abu Huraira iliyotangulia kwenye wajibu wa pili. Walihadithi Abi Musa, na kwa hadithi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wa fihi, na katika yale yaliyomo kwenye hadithi hiyo, wa idha qala, na atakaposema nani? Imamu, samia Allahu liman hamida, faqulu, semeni nani? Nyinyi maamuma, rabbana lakal hamdu. Kwa hiyo wakaitumia kundi kubwa la wanachuoni hadithi hii kwamba iko wazi kuwa samia Allahu liman hamida maamuma haimuhusu kwenye kuisema, yeye anaanzia kwenye rabbana lakal hamdu, na anasema hii fa'u ta'qibi inaonyesha hilo. Wa idha qala samia Allahu liman hamida, fa hii fa hii ina maana yake hii faqulu, faqulu. Herufi hizi za kuunganisha katika lugha ya Kiarabu, kila herufi yani inakuwa ina siri yake. Unaweza ukaunganisha na wau, unaweza ukaunganisha na fa, unaweza ukaunganisha na thumma. Lao ingesema Mtume Wa idha qala samia Allahu liman hamida wa qulu rabbana lakal hamd, inawezekana ingeleta maana nyingine, au angesema idha qala samia Allahu liman hamida thumma qulu rabbana lakal hamd. Lakini wanasema wanachuoni hii fa inaonyesha kwamba baada ya maneno tu ya imamu samia Allahu liman hamida, anachotakiwa kusema maamuma ni rabbana lakal hamdu. Hii rabbana lakal hamdu ni alqadru almujzi, wa ila dhikri inaendelea rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan mila samawati wa mila al-ardi ma shi'ta baada ahli thanai wal majd haqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abd, inaendelea. Lakini ukisema rabbana lakal hamdu, hadha alqadri, kiasi hiki kinatosha. Taban kwenye samia Allahu liman hamida, kama tulivyoona hapa, kauli walioikhitari ni kwamba haya maneno yanasemwa na imamu na yule anayeswali peke yake, lakini maamuma haya hayamuhusu yeye, ataanzia kwenye rabbana lakal hamdu. Hii ni kauli kati ya kauli mbili za wanachuoni, maana wapo waliosema hata maamuma naye anatakiwa aseme samia Allahu liman hamida. Hiyo si kauli ngeni. Na katika hadithi walizozitumia ni hizi hizi ambazo tumeziona humu. Miongoni mwa hizo, sallu kama raaitumuni wasalli. Bwana Mtume alikuwa akiswali, akitoka kwenye rukuu anasema samia Allahu liman hamida. Kwa hiyo na wewe kama unaswali swala kama aliyoswali Mtume, hata ukiwa maamuma, unatakiwa useme samia Allahu liman hamida. Lakini pia wakaitumia hadithi hii hii ya Abu Musa, wa idha qala samia Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamdu. Yani kama vile hadithi imeeleza vitu kwa mukhtasar. Kwa maana hii, wa idha qala, anaposema imamu samia Allahu liman hamida, faqulu, semeni nyinyi maamuma, rabbana lakal hamdu. Je, imamu yeye hasemi rabbana lakal hamdu? Anasema. Kwa hiyo kama ambavyo huyu imamu anachukua ya maamuma ambayo ni rabbana lakal hamdu kwenye hii hadithi, maamuma pia anachukua ya imamu ambayo ni samia Allahu liman hamida. Tumeelewana? Na baadhi wanachuoni taban wakashadidia kwenye hilo kwamba na maamuma naye anatakiwa aseme samia Allahu liman hamida, kisha baada dhalika aendelee na dua zilizopo. Lakini ala kulli hal, akisema maamuma he wallah, asiposema pia he wallah, wala kuna haja ya kushikana matai. Alwajibu rabi', wajibu wa nne katika wajibatu sala, qawlu subhana rabbiyal azim marratan fi ruku'i, kusema subhana rabbiyal azim walau mara moja kwenye rukuu, hiyo ni wajibu. Lakini tutakujaona katika sunna ni mara tatu. Ila ukisema sami Allah, yani ukienda kwenye rukuu ukasema subhana rabbiyal azim mara moja, khalas. Alqadru alwajib, kile kiasi ambacho ni wajib umeshakitekeleza. Zinazoongezeka baada ya hapo ni katika almustahabbat wassunan. Na madamu Mtume kasema sallu kama raaitumuni usalli, ina maana kama yeye kaleta tatu, ukamilifu ni kuleta tatu, lakini wajib unaishia kwenye moja. Alwajibu alkhamis, wajibu wa tano, qawlu subhana rabbiyal a'la marratan fi sujudi, ni kusema subhana rabbiyal a'la mara moja katika sijda. Na hapa tunasema yale yale tuliyosema kwenye subhana rabbiyal azim. Liqauli Hudhaifa fi hadithihi, kwa kauli ya Hudhaifa katika hadithi yake alisema, kana, alikuwa, anamkusudia Mtume alayhi salatu wassalam, yaqulu fi ruku'ihi, anasema anaporukuu, subhana rabbiyal azim, wa fi sujudihi subhana rabbiyal a'la. Na baadhi ya wanachuoni wamejeruhi ile wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Wengine wamejeruhi wanasema hiyo bihamdihi riwaya yake sio sahihi. Wengine wakasema haina ubaya, riwaya yake ina nafuu nafuu, inaweza ikatumika pia. Subhana rabbiyal a'la. Kwa hiyo bwana Mtume alikuwa anasema kwenye rukuu, kwenye hadithi hii ya Hudhaifa alikuwa anasema subhana rabbiyal azim, na katika sijida anasema subhana rabbiyal a'la. Qala wa tusannu ziyadatu fi at-tasbih fi as-sujudi war-ruku'i ila thalathin, na ni sunna kuzidisha hizi tasbihi, yani subhana rabbiyal azim na subhana rabbiyal a'la mpaka mara tatu ni sunna, hata zaidi ya mara tatu.
Lakini katika hali ya kawaida mara tatu. Asadis, wajibu wa sita, qawlu rabbi ighfirli baina sajdataini, ni kusema rabbi ighfirli baina sijda mbili. Lihadithi Hudhaifata anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqulu baina as-sajdatayn rabbi ighfirli rabbi ighfirli. Kwa hadithi ya Hudhaifa radiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasema baina sijda mbili rabbi ighfirli rabbi ighfirli. Ni katika dua zilizothibiti na zipo nyingine kadhalika zilizothibiti. Alwajibu sabi', wajibu wa sabah, التشهد الأول على غير من قام إمامه سهوا. التشهد الأول، tahiyatu ya kwanza, ala ghairi man qama imamuhu sahwan, kwa yule ambaye imamu wake hajasimama kwa kusahau. Ha?
Amesimama kusahau.
Tofauti. Atashahud al-awwal, tahiyatu ya kwanza, ala ghairi man qama imamuhu sahwan, kwa yule ambaye imamu wake amesimama kwa kusahau. Bimaana imamu akisimama kwa kusahau, wewe unatakiwa umfate huko, usibaki kwenye tahiyatu. Bimaana kama imamu kakaa tahiyatu, huo ni wajib, na kwako pia maamuma inakuwa ni wajib. Lakini imamu akisimama kwa kusahau, taban kama anafanya makusudi swala yake batil, lakini akisimama kwa kusahau, wewe usibaki pale, unatakiwa umfuate. Aliyesahau ni yeye, lakini madamu wewe ni maamuma, wewe unakumbuka kwamba natakiwa nikae hapa. Imamu akishasimama mpaka akanyooka, akinyooka yeye hatakiwi kurudi, na wewe hutakiwi kubaki, unatakiwa umfate huko aliko kwenye qiyam. Qala fa innahu la yajibu alayhi liwujubi mutaba'atihi, ikiwa imamu kasimama kwa kusahau, wewe maamuma sio wajibu kwako kukaa tahiyatu ya kwanza, bali una wajibu wa kumfuata imamu huko aliko, bimaana kwenye qiyamu kwa ajili ya rakaa ya tatu. Taban ikiwa swala ina zaidi ya rakaa mbili, bimaana ndo kutakuwa na tahiyatu ndogo. Lakini kama swala ni ya rakaa mbili, imamu akasimama kuongeza rakaa ya ngapi, hapo utakiwi kumfata, msubiri huku. Na taban watu watamwambia subhanallah. Mfano labda swala ya alfajiri, imamu kamaliza rakaa ya pili akasimama anakuja kwenye rakaa ya tatu, subhanallah, nyinyi mnampigia subhanallah mkiwa mmekaa, na yeye ana wajibu wa kutoka kule aje kwenye tahiyatu. La kagoma, mtamsubiri, si atashuka tu huku, maki hawezi kuimaliza akiwa kasimama na yeye, ila mtamwacha na hiyo rakaa yake ya ziada. Atasoma, atarukuu, atasujudu mwenyewe tu, atakaa tahiyatu, akitoa salamu mnatoa naye sawa sawa. Sababu inawezekana imamu yeye ana yakini hii rakaa ya pili, na nyinyi mna yakini hii rakaa ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo mtamshauri imamu, kwa hiyo subhanallah, maana yake imamu hapa unakwenda ndivyo sivyo, na yeye ana yakini kabisa kwamba hii ya pili. Kwa hiyo nyinyi hata mkigoma, mimi naendelea na rakaa yangu, nyinyi mtamsubiri pale chini madamu mna yakini. Hapa ni pale ambapo swala hiyo haiendelei, lakini kama swala inaendelea, manake kikao au tahiyatu baada ya rakaa mbili za kwanza inakuwa ni wajib, haiwi tena ni nguzo. Kwa hiyo kama imamu atasimama kwenda rakaa ya tatu taban kwa kusahau, baada ya kuwa ameshanyooka wima, na nyinyi maamuma mnatakiwa mumfuate, msimsubiri hapo, maana mtaachana katika utaratibu na idadi ya rakaa. Kwenye tahiyatu ya kwanza wanasema ikiwa imamu atakumbuka kabla hajanyooka, anatakiwa arudi kabla hajasimama, maana hajaingia kwenye nguzo.
Labda ndo ashashika magoti hivi anakuja, ala, kumbe inatakiwa nikae tahiyatu, anatakiwa arudi. Lakini akishafika juu hatakiwi tena kurudi. Kwa hiyo maamuma, kama imamu wako atasahau akasimama baada ya rakaa ya pili, anaingia kwenye rakaa ya tatu akaacha at-tashahhud, nawe unatakiwa umfuate. Qala lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma nasiya at-tashahhud al-awwal lam ya'ud ilayhi wajabarahu bisujudi sahwi. Sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliposahau tahiyatu ya kwanza hakurudi chini, bali baada ya kuwa amesimama aliendelea na sala na akaifidia kwa sijida ya kusahau. Qala wat-tashahhud al-awwal huwa, na tahiyatu ya kwanza ni hii: At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tunaamini sote tumehifadhi, na taban ina riwaya tofauti tofauti, na hii ni katika riwaya zake: attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan عبده ورسوله. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي، السلام عليك أيها النبي. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, wakati mtume alikuwa hai tulikuwa tunasoma hivi: assalamu alayka, amani iwe juu yako ewe mtume. Lakini baada ya kufa tukawa tunasema assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukatoa hii alaika tukaika ala bila ya kaf ambayo inakwenda kwa yule ambaye unaye. Sababu hata salamu ya kawaida ukiwa na mtu mbele unasema assalamu alaikum, yuko mbele yako, lakini kama hayupo assalamu alaihi. Ndio maana unapoletewa salamu, mfano fulani anakusalimia, fulani yukri alaika salam, unajibuje? Wa alaika wa alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fulani anakusalimia, unasema wa alaika wa alayhi salam, nami nakusalimia wewe na huyo aliyekutuma salamu, wa alayhi salam, ambaye anakuwa ni third person, hayupo tena hapo. Maneno haya ya Abdullah ibn Mas'ud yakaleta utata kwa baadhi, wakasema ikiwa Abdullah ibn Mas'ud anayasema haya, manake hata hii salamu sasa inatakiwa na sisi tubadilishe, maana mtume hayupo hadhir mbele yetu. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu ala nabii, huko aliko, sio assalamu alaika wewe, maana hayupo tena baina yetu. Kwa hiyo wapo waliopita na pito hayo, lakini as-sahih wallahu aalam, kama wanavyoeleza wanachuoni, ikiwa kweli ni sahihi Abdullah ibn Mas'ud kayasema haya, basi itakuwa ni jitihada yake, lakini alichokifundisha mtume ndicho kitakachofanya kazi. Mtume kafundisha nini? Assalamu alayka ayuha nabiyyu. Sababu hata mtume akiwa yuko hai, si kila wakati masahaba walikuwa wanaswali naye, ndivyo ama sivyo? Inawezekana mwingine yuko zake shamba huko, lakini akifika hapa anasema assalamu alayka ayuha nabii. Na kama ingekuwa utaratibu unakwenda hivyo, manake tungebadilisha vingi. Hata ukianzia kwenye Qur'ani, labda tungeanza na hizo qul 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 qul, japo Qur'ani tofauti labda na hadithi. Haina maana hadithi ni ya kubadilishwa, lakini hadithi unaweza ukaisimulia kwa maana, ukaisoma kwa maana kwamba kasema mtume 1 2 3 4 5, ukawa unaeleza yale ya mtume kwa maana inayofanana na yale ya mtume. Lakini Qur'ani huwezi kuipokea kwa maana, otherwise ulete tafsiri ambayo tafsiri si Qur'ani, ni tafsiri ya Qur'ani. Lakini huwezi ukasema kasema Allah, unataka kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Ukasema Allah amesema alhamdulillahi rabbin nas, hii inakuwa sio aya, sio maneno ya Allah haya. Otherwise ukusudie tafsiri. Tafsiri ni kitu kingine na Qur'an. Kwa hiyo ingekuwa mlango huu upo, labda hizi qul zote tungeziondoa. Sasa ilikuwa akaambiwa mtume na mtume hayupo, qul huwallahu ahad, sisi tuanze tu huwallahu ahad. Lakini hata mtume mwenyewe hakuziondoa hizi, hata yeye mwenyewe ambaye aliambiwa sema, na yeye kwenye kusoma pia alikuwa hiyo sema pia anaisoma. Kama ingekuwa inafaa kuondoa, angeanza kuondoa mwenyewe alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo maneno tuliyofundishwa na mtume alayhi salatu wassalam yanatakiwa yabaki kama yalivyo, labda kuwe na maelekezo kwake kwamba baada yangu hili liende 1 2 3. Kwa hiyo anasema wanachuoni, ikiwa kweli imethibiti haya maneno, ikiwa kweli imethibiti kwamba Abdullah ibn Mas'ud kayasema haya, hiyo itakuwa ni jitihada yake ambayo inapingana na maneno ya mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kitakachoendelea kufanya kazi ni maneno ya mtume. Lakini pia hoja nyingine wakasema, kama ingekuwa kweli tunatakiwa tubadilishe baada ya mtume kufa, basi ungekuwa na maneno ya wazi kwamba jamani, nikifa msiseme assalamu alayka ayuha nabii, semeni assalamu ala nabii. Lakini maelekezo hayo hayapo. Kwa hiyo tutabaki katika asili hii hii, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alwajibu thamin, wajibu wa nane na wa mwisho, aljulusu lahu, yani litashahudi alawwal, kukaa kitako kwa ajili ya tahiyatu ya kwanza. Yale maneno yenyewe ni wajib, kile kikao chenyewe pia ni wajib. Li hadithi Ibn Mas'ud marfu'an, kwa hadithi Ibn Mas'ud kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, idha qa'adtum fi kulli rak'atayn faqulu at-tahiyatu lillah, mpaka mwisho. Mnapokaa katika kila raka mbili semeni at-tahiyatu lillah. Bwana Mtume akaelekeza mpaka mwisho wa hayo maneno. Walihadithi Rifa'ata ibn Rafi', na kwa hadithi ya Rifa'a ibn Rafi' kwenye musiu salah, fa idha jalasta fi wasati salati fatma'inna, unapokaa katikati ya sala, ndio hicho kikao cha kwanza, kuwa na utulivu. Waftarish fakhidhaka al-yusra thumma tashahhad, ukalie mguu wako wa kushoto kisha toa shahada. Kile kikao cha iftirash, maana unautandika mguu wa kushoto unaukalia, hiyo ndio inaitwa iftirash. Kuna vikao hivi viwili maarufu, atawarruk na iftirash. Kuna kikao cha kuchomeka huu mguu wa kushoto chini ya mguu wa kulia, mara nyingi tunakaa kwenye tahiyatu ya mwisho. Alafu kuna hiki kikao cha kukalia mguu au unyayo wa mguu wa kushoto, alafu unyayo wa mguu wa kulia ukawa umeusimamisha. Hii tunakaa kwenye tahiyatu ya kwanza, na ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hizi ndizo wajibatu sala athamania, na hukumu yake ni kama vile tulivyoona mwanzo wa mlango kwamba atakayeacha kwa makusudi swala yake ni batil, lakini atakayeacha kwa kusahau au kwa kutokujua, atakachotakiwa kufanya ni sujudu sahwi, lakini hata kuwa na uwajibu wa kuileta au wa kuleta huo wajibu tofauti na nguzo. Nguzo atakayeacha kwa makusudi swala yake batili, na atakayeacha kwa kusahau au kwa kutokujua anatakiwa ailete hiyo nguzo, alafu mwisho atasujudu sijda ya kusahau. Kwa mukhtasari ambayo tumeyapitia leo, tunimalizia nguzo 12 zilizokuwa zimesalia katika nguzo za sala, ambapo ujumla wake nguzo ya kwanza tulisema ni kisimamo katika swala ya faradhi kwa yule awezaye. Nguzo ya pili katika nguzo za sala ni takbira ya kuhirimia sala. Nguzo ya tatu kuisoma suratul Fatiha kwa mpangilio wake. Nguzo ya nne kurukuu, ya tano kusujudu, ya sita, ya nne kurukuu, ya tano kuinuka kutoka kwenye rukuu, na ya sita ni kusimama wima baada ya kutoka kwenye rukuu, ya saba kusujudu, ya nane kuinuka kutoka kwenye sijida, ya tisa kukaa baina ya sijida mbili, ya 10 kuwa na utulivu katika nguzo zote, ya tano kusoma tahiyatu ya mwisho, ya 11 afwan, Kusoma tahiyatu ya mwisho. Ya 12 kikao cha tahiyatu ya mwisho. Ya 13 salamu. Ya 14 mpangilio wa hizo nguzo kama zilivyofundishwa. Tukaingia kwenye kipengele cha tano ambacho ni katika kubainisha mambo ya wajib katika sala. Tukaona mambo ya wajib ni 8. Yeyote atakayeacha wajibu wowote kwa makusudi swala yake ni batili, lakini ikiwa ni kwa kusahau au kwa kutokujua atafidia kwa kusujudu sijida mbili mwishoni mwa sala. Na wajibatu sala ni kama zifuatavyo: takbira zote isipokuwa takbira ya kuelimia sala, kusema sami Allahu liman hamida kwa imamu na yule anayeswali peke yake, kusema rabbana lakal hamdu kwa wote, kusema subhana rabbil azim kwenye rukuu, kusema subhana rabbil ala kwenye sijida, kusema rabbi ighfirli baina sijida mbili, kuisoma tahiyatu ya kwanza, kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya kwanza. Hizi ndizo wajibatu as-sala athamania. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaingia kwenye masala ya sita na yale yanayofuata baada dhalika, tukiwa bado tunabainisha yale yanayohusiana na sala. Ndugu yetu pale aliashiria kwamba tuelekeze namna ya kurukuu. Nafikiri itafika wakati sasa haya yote tutayaonyesha kwa vitendo, walau kwa mukhtasari: kurukuu, kusujudu na mengine ambayo yapo biidhnillah. Kwa hiyo insha Allah taala huo muda utafika mwalimu insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.